Siasa miongoni mwa viongozi katika kaunti ya Meru zimechukua mkondo mpya baada ya Gavana Mwangaza kuandaa mkutano kati ya serikali ya kaunti na wawakilishi wadi ili kutatua mgogoro ambao umekuwa ukiendelea. Mwangaza alikosana na wawakilishi wadi wengi baada ya hoja ya kumwondoa mamlakani kuidhinishwa. Ingawa bunge la seneti liliafiki uamuzi wa bunge la kaunti, mahakama ilipiga breki kung'atuliwa kwa Mwangaza.
Na kama kuna swali lolote MCA alitaka kuuliza, leo nilikuwa niite mawaziri wote, niite chief officers wote, ndio kama hata kuna swali na kama kuna waziri ameshindwa kwenda assembly, wamkamatie hapo, wamuulize kwa nini haufiki assembly. Lakini tumewangoja hawajafika.
Hata hivyo, siku ya Alhamisi, gavana katika juhudi za kutafuta maridhiano na bunge la kaunti aliita mkutano ambapo naibu wake Isaac Mutuma aliyekuwa ameondoka kwa mwaka mmoja pia alialikwa. Mwaliko ulisema ajenda kuu ya mkutano huo ilikuwa kujadili miradi ya maendeleo na amani kati ya viongozi wa kaunti ya Meru. Hata hivyo, kati ya wawakilishi wadi 69 waliohudhuria mkutano ni 21 tu.
Niliwatumia kwa WhatsApp, wamenitusi sana, lakini nimewasamehe. But nikifika ground, I have now to make sure that mwananchi amesoma hiyo message na ameelewa nilipokuita mkutano wa maendeleo ulisema nini. Hiyo tutaelewana hapo.
Hata hivyo, wale waliohudhuria wakiwemo Evans Mawira, mwakilishi wa wadi ya Mitunguu, ambaye alikuwa mmoja wa waliopendekeza mwanzo hoja ya kumwondoa Mwangaza madarakani, waliahidi kumtetea gavana anapojitahidi kutumikia watu wa Meru, huku kesi ya mahakamani ikisubiri kuamuliwa.
From now henceforth the governor has promised us that tutaenda kabati kabati, mwendo wa mbio mbio ndio tuweze kufanya zile kazi ambazo zinapaswa kufanywa katika wodi zetu, na sisi tumemwambia kwamba we'll support her in terms of oversighting hizi kazi zile zinafanywa because us as the members of the county assembly role moja yetu ni oversight. Kwa hivyo ameeleza mawaziri wake na chief officers ya kwamba lazima zile kazi zinafanywa katika every ward zikuwe ni up to standard, na sisi ametupea hiyo mandate na tumekubaliana na yeye.
Let us learn to support Agip, any government in power, and we live within that kind of a ruling.
Inahofiwa kuwa tofauti za kisiasa kati ya gavana na naibu wake Isaac Mutuma zinaendelea baada ya Mutuma kutohudhuria mkutano wa gavana. Kawira sasa anatoa vitisho.
You cannot enjoy the services of the government. You have a free vehicle, free fuel, 12 over 12 employees, mpaka wakukupikia, wakukutandikia kitanda, wakifagia, analipwa na county government of Meru. Wewe mwenyewe unaendesha gari ya serikali, wewe mwenyewe uko na security ambayo inalipwa na county government of Meru, wewe mwenyewe uko na ofisi yako ambayo imesimamiwa, mafuta, stima, kila kitu inalipwa na county government of Meru, alafu hauendi kazi ati unaogopa maisha yako na una name persons just kuharibia majina ati sasa unaogopa.
Siku ya Ijumaa, mkutano mwingine ulioitishwa na seneta wa Meru Kathuri Murungi uliahirishwa. Murungi alikuwa ameita mkutano wa ushauri kwa viongozi wa Meru wakiwemo wa sasa na wa zamani. Hata hivyo, K24 imebaini kuwa viongozi wengi wamekashifu mkutano huo, wakimlaumu seneta kwa kutumia viongozi wa kisiasa wa Meru kutambuliwa na rais. Edwin Mbugua, K24 saa 1.